Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni mimi ndugu yako tena kwa mara nyingine Ramadhan Kisagasi, nikiwa hapa studio za Asadiq Media. Niko naye mgeni wangu hapa studio kama ambavyo nimekujuza katika vipindi vilivyopita, ndugu yangu Samahat Sheikh Said Othmani. Mada yetu ni takatifu sana, tunazungumzia ndoa iliyofaulu, mada ambayo ni muhimu sana katika jamii. Niko naye Samahat Sheikh Saidi hapa kwa mara nyingine tena hapa studio, atazungumza kwa kina. Naomba sikio lako, naomba macho yako, ili tuweze kufaidika sote kwa pamoja. Maulana Sheikh Saidi, salamu alaikum mujaddadan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan bik.
Nikukaribishe tena kwa mara nyingine studio kwetu, na ni furaha iliyoje sisi kuwa na wewe hapa studio.
Yeah. Ahlan wa sahlan.
Nikiri kusema tunafaidika sana kupitia hizi mada zako.
Asante.
Mada yetu ni ndoa iliyofaulu, lakini tumezungumzia au umegusia ya kwamba moja ya vitu vinavyosababisha ndoa kufaulu au iitwe ndoa iliyofaulu ni mtu kuoa binti akiwa bado mpya, bado na usichana wake. Na tukajaribu kugusia hapo na ukazungumza kwa kirefu kidogo ya kwamba usichana ni nini na bikra ni nini. Mimi sitaki nikubane hapo nikuache tena utiririke, lakini wakati unaendelea kutiririka, tuna swali letu sisi tuliliacha kwenye kipindi kilichopita ya kwamba ni vitu gani vinaweza kusababisha hii bikra au huu usichana kwa mwanamke ukaondoka visivyokuwa ndoa.
Sawa.
Karibu sana Samaha.
Ahsantum. Ahlan wa bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tulinukuu kauli za wanazuoni kuhusiana na bikra. Tukasema kwamba bikra mwanamke ima ni ambaye hajaolewa, sawa, au aliyoolewa.
Asante.
Kuna kufunga ndoa alafu mengineyo yakafuatia kama kukutana kimwili, lakini huyu anayekutana kimwili na huyu wanaitwa ni wanandoa.
Asante, asante. Wanandoa,
Kwa hiyo kule kukutana kimwili kunaondoa ile hali ya huyu mwanamke kuitwa bikra.
ile hali ya ubikra. Bikra.
Na mwanamke ambaye hajaolewa, mwanamke ambaye ameolewa
Asante.
lakini hajakutana kimwili na mume wake, lakini usichana wake ukaondoka pasina kukutana na mume wake.
Bado hajakutana na mumewe. Wakati anaolewa alikuwa nao ule usichana wake.
Wakati anaolewa alikuwa nao ule usichana wake, lakini baada ya kuwa ndani, kabla ya kukutana na mume wake, usichana wake ukaondoka.
Aha. Ukaondoka.
Na hapa amegusia Samahat Asayid Said al-Hakim akasema dhahabat bakaratuha min dhahabat bakaratuha bighairi wat'i zawji, dhahabat bakaratuha bighairi wat'i zawji, ina maana ameolewa lakini kabla ya kukutana na mume wake. Dharura za kimaisha ni nyingi.
Ni nyingi sana ndio.
Sisi tunafahamu kisa cha sahaba aliyooa kabla hata hajakutana na mume wake, imepigwa, imetangazwa vita, akamwacha mke akaenda vitani, na thawabu zake na mahala pake peponi Mtume alipasema.
Kamwacha mke kaenda vitani hapo. Asante.
Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu kufunga ndoa alafu kabla hajakutana na mke wake akapata dharura.
Likatokea jambo
Kwa hiyo tunazungumzia mwanamke aliyefunga ndoa lakini bado hajakutana na mume wake.
na mumewe.
Dhahabat bakaratuha bighairi wat'i zawji, ile bikra usichana wake ukaondoka sawasawa, pasina kuingiliwa na mumewe.
Na mumewe.
Sasa huyu atabakia kuwa nani?
Bikra.
Atabakia kuwa ni bikra.
Japo kuwa ameolewa, japo kuwa yupo kwenye ndoa, lakini bado atabakia kuwa ni bikra.
Huyu atabakia kuwa ni bikra, kwa maana kilichoondoa usichana si mume, Sawa sawa.
Asante.
Lakini tukasema mwanamke ambaye hajaolewa, ambaye tunamuita ni bikra, sawa sawa,
Asante. Naam.
upo uwezekano wa usichana wake unayemfanya aitwe bikra kuondoka biwatin muharramin, kwa kukutana kimwili kwa haramu.
Zinaa.
Hiki zinaa itamfanya yule aendelee kuitwa ni bikra kisheria.
Kisheria.
Itamfanya aendelee kuitwa ni bikra kisheria.
Kisheria.
Lakini mwanamke vile vile ambaye hajaolewa, sawa sawa, na usichana wake ukaondoka min duni dukhulin, pasina ya kukutana kimwili, hajaolewa na usichana wake umeondoka, kwa maana ya kitu kilichoondoa usichana wake si kukutana kimwili.
Okay. Huyu hajaolewa na usichana wake umeondoka, lakini asante. Si kukutana kimwili,
Sasa nadhania hapa tunaweza tukajibu swali uliloliuliza kwamba ni je, inawezekana usichana au bikra ya mwanamke kuondoka bila kukutana kimwili?
kwamba ziko sababu nyingine. Bila kimwili.
Jibu lake ndiyo, naam, inawezekana. Inawezekana mwanamke binti kuzaliwa sasa pasina kuwa na usichana, kwa maana ya kile kiji utepe, kiji utando au ngozi inayokuwa katika sehemu yake husika.
Bikra. Asante.
Na hapa napenda kusema kilichosema kwamba wanadiran ma tuladu lfatat, wanadiran ma tuladu lfatat biduni ghishai bakaratin. Nadiran ni mara chache sana kuzaliwa msichana pasina ya kuwa na
Mara chache sana msichana bikra,
bikra au usichana au kwa maana kile tulichokizungumzia kijingozi.
lakini linawezekana, maanake ni kwamba lipo.
Aha. Kwa hiyo hapa nazungumzia al-imkan, ule uwezekano. Je, kuna uwezekano Je, kuna uwezekano msichana mwanamke akazaliwa bila ya kale tunachoka kaita kama kitu?
Bila usichana wake kale kana kusababisha aitwe msichana sasa.
Aha, je, inawezekana? Akasema
Uwezekano.
inawezekana. Sasa mara nyingine haya yanatufanya sisi tuondoe tuhuma baada ya kuoa kwa wale tuliwaoa kwamba mbona sijaona kitu fulani.
Sijakutana na kitu hicho mimi.
Unaona, walmar'atu, kanuni ya kifiqhi ya kisheria, walmar'atu musaddaqatun ala farjiha, anachokizungumza mwanamke kuhusiana na hali yake kama mwanamke anasadikishwa, anakubaliwa. Kwa hiyo akasema kwamba mimi nimezaliwa hivi na hicho anachokisema sijazaliwa nacho.
Aha.
La, sio hivyo, wewe hukuwa umetulia. La, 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 la. Kwa hiyo kuwepo kwa hii ihtimali, unaona, inatufanya sisi tukubali kauli ya mwanamke atakaposema kwamba mimi nimezaliwa sina hicho, unaona.
Nimezaliwa hivi mimi sina.
Lakini hapa kuna jambo limekuja tena kwamba kwa mara nyingine inawezekana sisi mara nyingine kusudio la bikra ni ghairul mustamala, ambaye hajawahi kutumika.
Asante.
Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukamuita mwanamke kuwa ni bikra kwa maana hajawahi kutumika, kile kitendo hakijui, ni kipya.
Kutumika hakijui kabisa, ni kipya, hakijawahi kupita kwake.
Kwa hiyo tunaanza na hali ya kwanza kwamba nadira ma tuladu lfatat biduni ghishai bakaratin, ni mara chache kuzaliwa msichana pasina ya usichana wake.
Ule usichana wake.
Hili la kwanza. Lakini kwa tunasema hivi kuhusiana na hili la kwanza tulizungumza, innal ghishaa ghairu mawjudin, innal ghishaa ghairu Hicho kijiutepe kijitando hakipo, kazaliwa hivyo.
Mawjud. Utando.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo kuzaliwa ni maumbile, ni maumbile.
Mm.
Sababu ya pili ya vinavyoweza kuondoa usichana wa binti kusiokuwa kukutana kimwili na mume.
Mhm.
Sababu ya pili, ya tatu, ya pili amesema ni kuchanika kwa ule usichana fi hadithatin sabiq, ajali, au fi riyadha, katika mazoezi, cheza mpira, sijui sarakasi, unaona usichana ule ukafanyaje?
Mm. Mhm. Mazoezi. Binti anacheza mpira, karuka sarakasi, karuka msamba, kachana, kaondoka.
Usichana ukaweza kuondoka. Sawa sawa.
Mhm.
Lakini hili vile vile muhimu la kuzingatiwa kwa wale ambao hawatokuta hicho ambacho kinasemwa, isiwe ikawa ni sababu ya kuwatuhumu, isiwe ni kesi.
Mm. Mhm. Isiwe kesi tena.
Anasema hivi, ghishau albakarati, hicho kiutando mara nyingine kina sifa ya kuwa ni mattatiyun, sifa ya kuwa ni mattatiyun, sifa ya kuwa na sifa ya kutanuka,
Mm. Ah, okay.
kuvutika,
Mm.
sifa ya kutanuka na kuvutika.
Mm.
Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba mtu anapooa
Mm.
anaweza akakutana na mke wake ambaye ni bikra
Mm.
na akaweza kufanikiwa kufanya tendo la jimai,
Mm. Mhm. Kakutana kimwili na mkewe.
akakutana kimwili na mke wake
Mm.
na usichana ukabakia upo pale pale.
Ah.
Kwa nini? Kwa sababu una sifa ya matati, kutanuka na kuvutika.
Asifanikiwe kuchana, kutanuka.
Sawa sawa. Hii ni katika hizo tunazosema.
Ah, okay.
Lakini lingine muhimu ili vile vile,
Do.
hicho tulichokizungumza ambacho tunakiita ni usichana
Mm.
ni kitu daqiqun.
Laini sana. Mm.
Okay, tuite laini. Daqiqun tuite chepesi mno,
Ah, chepesi sana.
chepesi sana.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa maana ya wepesi hapa ni kutokuwa na mishipa mingi ya damu, kutokuwa na mishipa mingi ya damu.
Ya damu.
Kitu kipo lakini hakina mishipa mingi ya damu.
Mm.
Maana yake upo uwezekano wa kuondoka, mume akauondoa huo usichana bila kutoka damu, kwa sababu
Bila damu. Oh.
kilichokuwa tumejengeka kichwani kwamba lazima itoke.
Tumejijengea kichwani kwamba lazima paonekane damu pale ili mtu athibitishe kwamba kweli hapa.
Na wengi wanaojisifu katika vikao vya kahawa na kuzungumza kwa marafiki zao kwamba lami ni lazima na uwezo huo, labda na uhodari huo wa kuondoa.
Mm. Mm.
Inawezekana hali alizokutana nazo yeye si katika hali tulizo zisema, akawadanganya wenzake, wakawatuhumu watu waliowaoa kwamba hawana ile hali wanayo na walifanikiwa kuondoa.
Mm. Tuzisema hapo. Mm. Kwa haraka haraka Maulana, sababu ziko nyingi sana za kusababisha usichana wa mwanamke ukaondoka bila hata ya kuolewa. Kuna kitu kinachoitwa tohara.
Asante.
Katika lugha nyepesi nafikiri linafahamika neno tohara. Tohara kwa wanaume na tohara kwa wanawake. Tohara kwa wanaume sina tatizo kwa sababu linafahamika na kwa sababu mada yetu kuu hailengi wanaume, japo unaweza ukatupitisha kidogo. Lakini tuzungumzie tohara Kwa mwanamke hii kitendo cha tahara kwa mwanamke au kukeketa kunaweza kusababisha kuondoka kwa bikira ya msichana.
Ahsantu. Utwahara kwa wanaume, khitanu dhukur, kutwaharishwa kwa wanaume wajibun linafsihi, kile kitendo chenyewe ni wajib, lakini kinapofanyika kinasaidia usahihi wa ibada nyingine.
Mm. Mm. Ni wajibu.
Kwa mfano, katika ibada ambazo
Mhm. Mm.
ambaye hakutwaharishwa
Mm.
hazisi kwake au haziswihi kwake, ni ibada, ni tawafu ya haj na tawafu ya umra.
Ah. Mm. Ya umra.
Sawa sawa, eh? Ambaye anafanya tawafu ya haj au ya umra mwanaume ni sharti awe
Mm. Mm. Tahara
twahara. Maana yake usahihi wa tawafu ya haj, usahihi wa tawafu ya umra, sawa sawa, umesimama katika mwanaume kufanyiwa twahara.
ametahiriwa. Mm. Mhm. Mm. Tahara.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo twahara kwa wanaume ni lazima kama twahara, lakini tawafu ya haj, umra inasimamia usahihi wake, unasimamia kwenye kutwaharishwa kwa mwanaume.
Mm. Mm.
Sitaki kuingia kwenye riwaya, hadithi zinasema nini, kwa sababu yaliyosemwa na mafukaha
Asante. Mm. Mm. Mhm.
yamesemwa kwa mujibu wa zile riwaya, yanolitegemea machimbuko yale, chimbuko la hadithi, ili kutuletea fatwa sisi na hukumu za kisheria.
Mm. Mm.
Tunapokuja kwa wanawake,
Mm.
ukikusanya, naam, naomba nimalizie kitu kwa wanaume.
Mm.
Nina rafiki yangu mmoja au tuite hivi, inawezekana baadhi ya wanaume wakazaliwa wakiwa wameshafanyiwa tahara.
Mm. Mm. Kumbe inawezekana.
Tunasoma katika wanadamu duniani waliozaliwa wameshakwisha fanyiwa tahara ni Nabiyu Rahma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, amezaliwa ni makhtuna akiwa ameshafanyiwa tahara.
Mm. Ah, asante. Tahara kwa.
Umaalumu huu alikuwa nao Mtume, lakini tuache mawalii wa Mungu na mfano wao. Nataka kuzungumzia hili jambo lipo kwa vijana wa kawaida tu.
Mm.
Mmoja amenieleza shekhe, katika ni mtu ana akili sana nyingi, alishia kuniambia shekhe, katika maajabu yangu mimi nilipozaliwa nimezaliwa ni makhtuna, nimezaliwa nikiwa nimeshafanyiwa tohara.
Genius.
Kuthibitisha hili, mafukaha na wanazuoni wanazungumza katika vitabu ya kwamba man wulida makhtunan,
Ah.
atakayezaliwa ile hali ameshafanyiwa tohara, je, ndo basi imeisha?
Mm.
Wakasema hivi ni sunna, tulisema ni wajib fi nafsi, hapa ni sunna kupitishiwa kaki wembe kidogo, kadamu kidogo katoke kidogo, sasa eh?
Mm. Asante. Eh. Ah. Mhm.
Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa mtu kuzaliwa ameshafanyiwa tohara.
Mm.
Tayib, hili linawahusu wanaume katika kujua yanayowahusu.
Mm.
Kuhusiana na wanawake
Mm.
na kutwaharishwa au kutahiriwa,
Kukeketwa. Kwa wanawake kunaitwa kukeketwa. Mm.
kukeketwa kwa wanawake
Mm.
katika Uislamu
Mhm.
Ghairu mashru'in, si sheria, haipo, halipo, halipo.
Haliruhusiwi kisheria, halipo.
Kukeketwa kwa wanawake kwenye Uislamu ghairu mashru'in,
Yani tafsiri sahihi, tahara kwa wanawake kwenye Uislamu halipo.
halipo, halipo.
Mm.
Sawa sawa, sitaki kunakishi sijui riwaya ni dhaifu sijui nini, hilo nini, halipo, hakuna
Sawa sawa. Hakuna kitu kinachoitwa tahara kwa mwanamke kwenye Uislamu.
kwa mwanamke, halipo. Sawa sawa.
Sawa sawa, limekaa sawa hilo.
Na tunazungumzia kukeketwa kwa mwanamke kwa sababu ina mahusiano min qaribin au baidin, kwa karibu au mbali, katika kuondoa usichana wake.
Mm. Mm. Kwa mwanamke. Asante.
As-Sayyid Sistani hafidhahullah
Mm.
amezungumza jambo si vibaya nilinukuu,
Mm.
na naomba watazamaji watuelewe kwa lugha tutakayojaribu kuitumia.
Sawa sawa.
Akasema qat'ul bidr, qat'ul bidr laysa sunnatan shar'iyya bal yahrum, kukata kile kinachojulikana kwa wanawake, kukikata,
Kipande. Mm. Kwa wanawake. Mm. Mm.
sema sunna hiyo haipo,
Hakuna suna kama hiyo
hakuna, kwa kuzingatia yale madhara yanayopatikana.
inayopatikana.
Lakini akasema qat'ul unthawi bitamamihi jinayatun ala almar'a. Takuja kuzungumzia jambo baya sana, kukata ile sehemu husika ya mwanamke yote ni kosa la jinai kwa mwanamke. Unamkataje? Mungu amempa maumbile yale, unayekata vipi?
Ni kosa la jinai.
Fala yanfir raiba fi annahu jinayatun alaiha wala musawwigha lilabawaini fil qiyami bihi abada. Kosa la jinai, yani hakuna shaka kwamba ni kosa la jinai,
Mm.
na baba na mama hawana ruhusa ya kisheria wala sababu ya kisheria kulifanya hilo abada, milele.
Milele.
Kukeketwa kwa mwanamke ambako kuna fungamana na bahthi yetu ya kuzungumzia usichana wa mwanamke na bikra,
Mm. Sawa sawa. Mm.
kuna kuja hapa,
Mhm.
kuna kitu kinaitwa at-tabtik
Atabtiki.
au wanaita alkhitanu alfirauni.
Mm.
Alkhitanu alfirauni maa alasaf alshadid inafanywa katika baadhi ya nchi,
Mm.
sipendi kuzitaja, tusizitaje.
Sawa sawa. Mm.
Zina alkhitanu alfirauni inafanywa katika baadhi ya nchi.
Mm.
Alkhitanu alfirauni ukiangalia kwa hakika ni kumharibu mwanamke na kumuondolea ladha ya jimai katika maisha yake, ambayo bila shaka la raiba fiha, bila shaka inaondoa usichana wa mwanamke.
Mm. Msichana wake.
Kwa hiyo inayoitwa alkhitanu alfirauni kwa maana ya kukata sehemu husika ya mwanamke, jambo ambalo usishangae linafanywa mpaka leo katika baadhi ya nchi, sitaki kuzitaja za Kiarabu na nini, na nyingine karibu na hapa Africa na Tanzania pia karibu na Nchi zilizopo karibu na Tanzania au Kenya, sitaki kuzisema, lakini alkhitanu lfirauni inafanywa na huwa ni katika sababu zinazoondoa usichana wa mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Kwa utakuta katika majumuisho ya maneno yetu sababu kubwa
Mm.
ya kisheria
Mhm.
ambayo inatizamwa kuwa ndo pekee inayoweza kuondoa
Mm.
usichana wa mwanamke ni kuolewa ndoa ya kuolewa, kuolewa ambako kutapelekea mume kukutana kimwili na mke wake.
Mhm. Mhm. Shukran sana Maulana.
Ahlan wasahlan.
Nikushukuru sana Sheikh, na mimi nilikuwa makini sana kwenye hii mada kwa sababu maswali ni mengi sana huko mtaani, lakini pia ni mada muhimu sana ambayo inatugusa sisi vijana, lakini uelewa ndio jambo muhimu kwenye hili, ili baadaye tusije kuzua mtafaruku kwa sababu ya kutokuelewa jambo.
Asante.
Nafikiri Shekhe, sisi tutosheke na haya kwa siku hii ya leo.
Ahlan wasahlan,
Insha Allah bado utaendelea kuwa ni mgeni wetu studio, na usisite kuitikia wito wetu pale ambapo tutaona tutakualika tena hapa studio ili tuweze kufaidika na jamii inshallah.
tuko pamoja. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Jazakumullahu khairan.
Mpenzi mtazamaji, alikuwa ni Samahat Sheikh Saidi Othmani ambaye tulikuwa naye studio hapa. Kwa kweli mada ni nzuri sana, mada ambayo inahitajia sikio, kichwa na akili ili uweze kuielewa. Tumefikia tamati kwa siku hii ya leo. Ni kuombe wewe mpenzi mtazamaji, tuendelee kuwa sote kwa pamoja ili tuweze kufaidika na mada hizi insha Allah katika vipindi vijavyo. Kwa leo sina la ziada. Kwa heri, tukutane siku nyingine insha Allah.